Bwana Yesu asifiwe sana watazamaji. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita katika kipindi hiki cha vijana na Injili. Mhubiri wenu wa leo naitwa Joseph William Mtita katika kipindi hiki cha vijana na Injili. Karibu mtazamaji katika kipindi hiki. Leo kumekuwa na somo zuri ambayo inasema kijana mdogo amwangusha shujaa wa vita. Fungu kuu la maandiko matakatifu linatoka Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45 mpaka 46, nayo inasema: Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wetu wa majeshi. Na tuombe. Asante Mungu kwa muda huu mpaka tunapoendelea na hiki kipindi. Naomba wabariki watazamaji wanaotuangalia na mimi uniweke mikononi mwako napokwenda kuhubiri, nihubiri vizuri kwa jina la Yesu Kristo, amina. Leo kumekuwa na mashujaa wengi wa vita, nao wamefanya mambo makubwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mashujaa hao nao wamefanya mambo ya ukatili sana kwa sababu tu ya mamlaka zao na nguvu zao. Watu wameogopa sana hao mashujaa kwa sababu ya nguvu zao. Watu huishi kwa hofu sana kwa sababu hawajui ni silaha gani waitumie ili kuweza kuwashinda hao maadui wao. Na mara nyingi sana mashujaa huwa na mbinu nyingi na hata silaha nyingi za kuweza kumshinda shujaa wao. Hivyo hao mashujaa huwateka watu kutoka tawala mbalimbali ili kuweza kuwafanya kuwa mateka wao ili waweze kufanya kazi zao. Hivyo hata wao wanaotawaliwa hawana tena nguvu za kuweza kushindana na huyo shujaa. Na wao wanaotawaliwa hawajui ni silaha gani waweze kuitumia ili kuweza kumshinda huyo adui wao. Hao mateka huwa na hofu sana wanapowaona hao mashujaa. Lakini mtazamaji, Mungu anasema tusiwe na hofu wala tusiogope, maana yuko tayari kutulinda. Fungu inatoka Yeremia 1 mstari wa 8. Katika somo hili tutamwangalia kijana mdogo ambaye alimshinda shujaa mkubwa wa vita, na silaha yake aliyoitumia ilionekana ni dhaifu sana machoni pa wanadamu. Kijana huyo mdogo ametoka katika familia ya Yese. Yeye ni mchunga kondoo za baba zake huko porini. Goliati yeye alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake, yeye alikuwa ni mtu wa vita, lakini Daudi akaamua kwenda kupigana naye. Hebu muulize jirani yako, ungeambiwa uende kwenda kupigana na shujaa wa vita, uko tayari? Mtazamaji, Goliati yeye alitukana jina la Mungu na akaona hakuna mtu yoyote wa kuweza kupigana naye. Na taifa la Israeli kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kupigana naye kwa sababu Goliati alikuwa na nguvu nyingi na hata silaha nyingi. Daudi aliposikia hizo habari akaamua kwenda kupigana naye. Watu walimsonga sana kijana mdogo Daudi, na hata wengine waliamua kumkatisha tamaa. Lakini Daudi akasema, mimi nitakwenda kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alichukua kombeo lake na mawe yake matano akaenda kupigana na Goliath. Uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake Daudi, na hata Daudi akaweza kumshinda Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi ukapatikana katika taifa la Israel. Mtazamaji, shetani sasa ameitukana jina la Mungu na hata anataka uwe mateka wake ili aweze umfanyie kazi zake au kufanya dhambi. Lakini Mungu ametupatia silaha zake ambazo zinaweza kumshinda shetani. Na silaha alizotupatia Mungu leo ni kushika neno la Mungu, yani Biblia takatifu.
Na kuwa mtu wa maombi kila siku na kuishi kwalo. Tukiwa na hizo silaha, shetani hawezi kutushinda kamwe. Ushindi kwetu ni hakika. Silaha za Daudi zilionekana ni dhaifu sana, kumbe ndizo zilizoweza kumshinda Goliath. Na sasa silaha za Mungu zinaonekana ni dhaifu, kumbe ndizo zinazoweza kumshinda shetani adui wetu. Mtazamaji, kama ni kusudio lako kuweza kumshinda huyo adui yetu shetani, unatakiwa uzitumie silaha za Mungu alizotupatia. Kama ni shauku yako kuwa mtu wa maombi na kuliishi neno la Mungu sawa Mungu apendavyo, sehemu ulipo jinyenyekeshe mahali ulipo na tuombe. Asante Mungu kwa muda huu, kwa kutulinda mpaka sasa hivi. Naomba wabariki watazamaji wanaotuangalia sasa hivi. Naomba wazitumie hizo silaha ulizowapatia, na mimi pia na kuomba unibariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.